Ibra, simu yako iko wapi? Na kutumia meseji tangu natoka hospitalini mpaka nafika nyumbani. Mpaka nafika hapa na kutumia tu meseji ujibu. Unachati na wanawake zako, huu upuuzi wako ndio unakupa jeuri, sio? Na kutumia meseji, mwanangu anaumwa, nitumie 1000 nimnunulie paracetamol. Hawezi kutumia hizi ni dawa ni kali. Hawezi kutumia mpaka hizo paracetamol. Unijibu, unataka mwanangu afe.
Meseji yako ya mara ya mwisho umeniambia kwamba umetoka hospitali unaenda nyumbani na dawa tayari mmeshapewa. Dawa iliyobakia ni Panado tu kwa ajili ya kupunguza maumivu. Na Panado uniambia shilingi 1000. Sasa umeshindwa kutoa shilingi 1000 yako kumnunulia mtoto Panado.
Mimi nina hela gani? Au mimi nina kazi gani? Au mimi na yeye nani baba? Mimi nani mwenye jukumu la yule mtoto? Mimi nani mwenye jukumu la kulea familia? Hivi ujiulize hayo maswali, wewe ni mwanaume aina gani wewe? Eh? Unataka mwanangu afe?
Kwa nini? Kuna jambo jingine au ni hiyo 1000 ya dawa?
Wewe unaonaje? Kwa hiyo mwanangu akae nyumbani afe, nimekutumia meseji, nitumie hiyo hela niende kanunue dawa. Na nimeambiwa mwanangu hawezi kuanzisha zile dawa pasipo kuwa na Panado. Afu unachukulia vitu rahisi tu. Au kwa sababu hujaingia leba, wewe hujui uchungu wa mtoto, si ndio?
Sasa hizo umetokea wapi?
Nyumbani.
Kuja hapa ofisini umepanda nini?
Boda.
Bodaboda ni shilingi ngapi?
Ukija.
Na kurudi?
Wewe sikiza nikwambie. Usitaki kujua nauli gani ninatumia kwenda na kurudi. Cha msingi nipe hiyo 1000 niende nikamnunulie mtoto dawa. Sijui unanielewa?
Sasa unatumia shilingi 1500 unakuja mpaka ofisini kwa ajili ya shilingi 1000 ya dawa. Hivyo unajielewa kweli wewe? Eh? Unajua unachokifanya wewe? Yaani mtoto anaumwa hajaanza kutumia dawa. Alafu unatoka nyumbani unapanda bodaboda shilingi 1500 kuja ofisini kwangu unataka shilingi 1000 ya dawa ya Panado. Shilingi 1000 umeshindwa kutoa shilingi 1000.
Subiri nikuulize swali. Mimi na yeye nani mwenye jukumu la yule mtoto?
Wote wawili.
Wote wawili, mimi na yeye nani baba? Mimi na nani mwenye jukumu la familia kuitunza?
Hivi nyinyi wanawake.
Wewe sikiza nikwambie. Unanipa hiyo buku nipi?
Kwa hiyo unataka uniambie kwamba mimi siku sipo, huyo mtoto utamhudumia vipi? Eh? Hivyo mwanamke unajielewa kweli wewe? Kichwa chako kinafanya kazi? Au unakuja tu ofisini kwangu unaanza kubwata masuala ya kijinga kipumbavu hapa kwangu, si ndio? Eh? Nyinyi ndio ambao mnawaharibu watoto. Nyinyi ndio ambao mnaakilimisha watoto. Nyinyi ndio ambao mnafanya kila kitu waone kwamba baba ndio kila kitu katika familia. Wakati na nyinyi wanawake pia mnatakiwa muwe mfano wa kuigwa. Mfano kama wewe unatoka nyumbani unamwacha mtoto anaumwa unakuja kujia shilingi 1500. Ile ya kuwa umepanda bodaboda shilingi 1500 na kurudi shilingi 1500, mbona kwa shilingi 3000 ambao ungemnunulia mtoto dawa na vile vile ungemnunulia hata vijuisi mtoto akawa anakunywa. Alafu unakuja hapo ofisini kwangu unadai shilingi 1000 kisa baba. Si ndio? Sasa sikia nikwambie. Hiyo 1000 unataka wewe, mimi siwezi kutoa. Sawa? Na nataka wajue wanawake wote kwamba sio mzazi wa kiume peke yake ndio anapaswa kuwajibika, hata nyinyi pia mnapaswa kuwajibika.
Unanipa unipi?
Siwezi kukupa. Acha kuwapotosha watoto. Ndio maana watoto wa Kiafrika sasa hivi ukikutana nao wanacheza, ikipita gari utasikia ile gari ya baba, ikipita ndege utasikia ile ndege ya baba. Huwezi kusikia hata siku moja mtoto anasema kwamba ile ndege ya mama au hiyo gari ya mama. Huwezi kusikia. Kwa sababu gani? Mmeshawakalisha watoto kwamba kila kitu lazima afanye baba. Huo ni ujinga, ni upumbavu. Sasa sikiliza, si unataka hiyo shilingi 1000? Si unataka 1000 ya dawa ya Panado, si ndio? Umetoka nyumbani ukuja hapa kama shilingi 1000. Hiyo 1000 mimi nakupa. Sawa? Hiyo 1000 mimi nakupa. Sio shida. Shika hii. Sasa uone kwamba kama hela yako wewe ina thamani sana kutumia kwa mtoto kuliko mimi, shika hiyo 1000. Hapo ndo utajua kwamba yani ukae kabisa upige matarumbeta kwamba baba ndio kila kitu katika hii familia. Wewe mama huwezi kufanya chochote. Shika. Shika.
Nimeshakuelewa.
Hivi hawa wanawake ni karne ya wapi? Eh? Hii mwanamke wangu nilionaye mimi anajielewa kweli? Anajitambua? Kweli unatoka nyumbani unatumia shilingi 1500 Kisa unakuja kudai shilingi 1000 hapa nayo. Alafu unakuja kwangu unaanza kuni ya wanawake kweli hawana akili. Mimi ndio maana nasema kila siku. Wanawake hawana akili. Yaani wanawake ni wajinga, ni wapumbavu kwa sababu hawajielewi. Mama yangu utanisamehe. Lakini ukweli lazima niseme. Sio kwa mwanamke wangu ambaye nilikuwa naye mimi. Mjinga, mpumbavu, mshenzi. Mwanangu anapata shida sana. Sana, sana.